Mimi hapa nina laptop na moja kati ya watu ambao nilikuwa nafuatilia tangazo la Serengeti, namna huyu Mwambino alivyolifanya na alivyoharibu brandi kubwa ya Serengeti, ambao mimi roho imeniuma. Kwa nini brandi kubwa ya Serengeti inakwenda kuharibiwa na mtu wa hovyo? Waandishi wa habari, nataka muwe mashahidi, liangalieni hili tangazo, nataka mliangalie hili tangazo.
Hapa kwetu creativity starts with a spark.
Ngoja ndio mjue kwa mimi mtu namfuatilia, alafu mniambie kaeka ubunifu kaenda kaharibu kazi yake.
Starts with a spark.
Angalia dress code alovaa. Tazama dress code alovaa kwanza. Ngoja nianze mwanzo. Angalia. Serengeti na rangi gani?
Creativity
Kijani. Angalia nguo alovaa.
Amevaa gold.
Gold. Kwa msanii mwenye akili huwezi kuvaa gold. Angalia nguo alovaa nyingine. Angalieni.
Light your vibes, bro.
Rangi gani?
Red.
Nitasema huyu msanii ana akili. Anajua, Mwambino anajua anachokifanya.
Light your dream.
Kampuni mama, angalieni. Angalia hadi mwisho. Nisikilize, tunaangalia kule tangazo, watu wengine tunaangalia tangazo linakwenda viral. Unakwenda kufanya tangazo, unaenda kuvaa dash dash kama mwanampiza. Nguo za harusi unavaa kule tangazo bora la Serengeti. Unaweza kuvaa nguo za harusi, nakshi nakshi. Unakwenda kuvaa red. Unakwenda kuvaa nguo yenye nakshi nakshi stone. Kweli, mbona wenzao wameweka nakshi nakshi za rangi ya Serengeti. Ona, wanaenda kuvaa njano, ona mtu anavaa. Jamani, ndugu zanguni, hii tangazo limetendewa haki kweli? Hii tangazo limetendewa haki? Waandishi, acheni kupepesa macho, limetendewa haki? Mimi niwaombe Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Huwezi kuruhusu mtu akaharibu brandi ambayo mmeitengeneza takriban miaka kadhaa mikubwa, na watu wananufaika kupitia taasisi hii. Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Hata hasa msimu huu tunaenda kwenye Christmas na mwaka mpya. Nani asiyejua bia bora?
The best.
Bia imekidhi vigezo na masharti, ukiitia ukinywa baridi inashuka, ukinywa ya moto inashuka. Lakini angalia Mwambino alichokifanya humu, ni utoto wa hali ya juu.
Hapa kwetu creativity starts with a spark.
Haya, amesema hapa kwetu creativity start with, hapa angalia.
This is creativity.
Angalia, is this creativity? Unaweza kuvaa nguo za dot dot za harusi. Zumuni hapo waandishi.
Unyamwezi.
Hapana Unyamwezi, nisikilize. Huwezi kwenda kutangaza Voda ukavaa nguo ya rangi ya njano na blue, dark blue. Watakuelewa?
Hawezi
Jamani, nauliza mtaeleweka? Huwezi kwenda kutangaza Tigo ukavaa nguo nyekundu, watakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa. Lakini angalia, wewe unaendaje kuvaa hizi nguo? Hizi ni nguo, hebu jamani waandishi. Hizi ni nguo za vidotidoti, nguo za nini? Sio harusi. Utasema ubunifu, wewe hakuna Serengeti hivyo. Hakuna ujinga mpumbavu kama huo. Chupa yao yote inaonyesha. Chupa yao yote inaonyesha. Haya, angalia. Zote. Ona. Jamani. Eh? Haya, unaenda kuvaa nguo nyekundu. Unaenda kuvaa nyekundu. Tunajua shabiki wa Simba, lakini ndio ukavaa nguo nyekundu.
Ah.
Eh? Ukavaa nguo nyekundu kweli?
Mwambino ni shabiki wa Simba.
Washi basi kule sikafuata njaa hela tu. Eh? Yaani no creativity, ona. Angalia. Sasa angalia wale extra waliokuja, nguo walizovaa zina nakshi nakshi za rangi ya brand. Ngoja uone.
Lights your rhythm.
Angalia hata pronunciation mbovu. Ni wakati nimuombe dada Esther kutoka Serengeti. Huu ni muda wa kutupa nafasi sisi brandi kubwa ambazo umeona wenzake na nakshi nakshi, umeona? Wana nakshi nakshi, umeona? Angalia yeye, wenzake na nakshi nakshi.
Mwijaku, kwa nini usipongeze harakati ambazo anazifanya?
Nipongeze nini kilichofanya? Hakuna cha harakati.
Hii endorsement una focus kwenye mavazi tu na wakati kampuni imemwamini.
Yes, tunaposema kampuni, ndio maana naiambia kampuni, ni wakati sahihi Serengeti kuwaona watu kama mimi, brand kama ya kwangu, waone mtu kama Harmonize, wamuone mtu kama King Kiba, waje kwetu tutangazie bidhaa zao ziwe kubwa zaidi, kwa sababu huyu anachofanya hapa kulipua kala hela za watu, kaenda kulipa mishahara, analipua kazi.
Amewazidi ushawishi.
Ushawishi gani kafanya? Ushawishi gani? Na amerobi. Kwani hatujui ndio wapi? Hatujui kitu kilichofanyika. Wewe hujui kilichofanyika, mtafute beka mpango. Wamelobi. Usitake tuweke vitu wazi hapa, watu wote wana sheria. Wamelobi. Tafute mtu anaitwa beka mipango. Wamelobi. Hii kazi hawajapata hivyo, wamelobi. Vigezo na masharti, kazi ilikuwa inaanguka kwa Harmonize. Hili la mwisho, Lakini si la mwisho kwa umuhimu, ni la mwisho kwa sababu nawatakia mema vijana.
Ndio.
Ndugu zangu, fikisheni ujumbe huu kwa Marioo. Fikisheni ujumbe huu kwa Marioo leo nikiwa hai, pumzi na vuta ya Allah Azza wa Jalla.
Marioo kafanya nini?
Fikisheni ujumbe kwa Marioo. Wanasema mshike akushikae, asiyekushika achana naye.
Kabisa.
Tumeona wote uzinduzi wa Kajala, wa Marioo. Uongo kweli?
Kweli.
Na Marioo kila mtu tulikuwa tumejihakiki, tunaona anapohudhuria shughuli za watu. Uongo kweli?
Kweli.
Namna gani Marioo anajitoa kwenye shughuli za watu wengine. Kitendo alichokifanya Mwambino kwa Marioo, tushukuru Mungu, Marioo ametoa EP kali. Album kali, katoa album kali.
Album.
Light Marioo asingotoa album kali, sasa hizi tunazungumza kingine. Angekuwa analia na mtoto wake na Paula wake na mtoto wao. Kwenye nyumba ya kupanga wangekaa analia sasa hizi. Lakini ashukuru Mungu, Mungu alimsaidia amepata album kali. Kitendo cha Mwambino kuto kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP yake anaonyesha kabisa ana roho mbaya. Lakini ujinga wa Marioo, hana akili. Ataendelea kualikwa na ataenda. Wewe unatoa albamu yako, sije kwenye uzinduzi wako, si posti kukusupport, basi hata Insta story sikuweki. Alafu natoa albamu yako na kupandishia single na mimi naachia naifanyia promo. Ni binadamu huyo? Mwambino ni kiumbe ambacho kinatakiwa Watanzania tukichukie. Tukichukie. Ni mtu mwenye roho mbaya duniani, hataki kumwona mtu anafanikiwa. Mwambino, nyinyi mnacheka tu, hamjafanya naye kazi. Mimi nashinda naye kutwa kucha, nafanya naye kazi, najua namna gani roho yake ilivyokuwa mbaya
Na vijana wa umri ule tupendane
kabisa. Hawezi kumpenda mtu tena kuona una nguvu. Mimi toka nimejenga amekuwa ananichukia sasa hivi, kwa sababu yeye hana gorofa. Mnadanganywa na nyumba 160, 160 Mzamburati. Wewe unasema una nyumba, wewe una nyumba Chanika, utahesabu nyumba? Kama ingekuwa nyumba Chanika unahesabu, Deo huyu angekuwa tajiri. Mwanamke mke wake Deo huyu hapa ana nyumba nyingi, lakini ziko nje ya mji Chanika, Pwani.
Ziko nje ya mji.
Unajenga Dar es Salaam una nyumba Mabwepande.
Mabwepande. Nina gorofa Mabwepande, gorofa.
Angalia sasa unajua Mwambino ana nyumba 160. Nyumba ziko wapi? Njoo Kisota pale. Hamna kiwanja, unahamisha mtu unaweka nyumba. Ndio kwanza anaanza kujenga gorofa. Juzi anaambia analalamikia watu kwenye group. Mimi sina watu kwenye group wanipase. Anaanza kulalamika kuhusu nondo. Kaambiwa, akachaguliwa, kaambiwa lete milimita 8, milimita 12, milimita 16. Unataka kuweka swimming milimita 32. Anaanza kuambia watu, mafundi wezi, sio wezi, hujawahi kujenga. Unanunua vibanda hujawahi kujenga. Tunaojenga magorofa na tunaokwenda kuzindua apartment zetu nyingine tunafanya kwa vitendo. Nyinyi mshaona wakati mimi najenga nimeongea? Nauliza waandishi wa habari, mliniona naongea? Hao ndo wajenzi, hatuongei. Na inshallah nitawaalika tena. We mtu hujamaliza nyumba boma, watu mbuzi wanafuga, watu wanakojoa, wanajisaidia umomo, watu wanalala, wezi wanaiba, wanaficha vitu, unakaa unaja, nina gorofa, nimejenga gorofa, gorofa tatu, mimi na gorofa sio kwapa.
Na yule mshindi wa tuzo ya mchongo nilimuona ameposti anajenga gorofa.
Gorofa wapi? Juu boma kamlime mshinda. Wafikiri kucheza gorofa kunacheza kamari, huwezi kufanikiwa. Hata ukifanikiwa nyumba haiwezi kuwa na baraka, itaanguka tu. Kama tuzo ishavunjwa tayari. Ni Mungu huyo mpango wake. Na kile anachokifanya kitapotea, I'm telling you.
Malipo ni hapa.
Huwezi kuchukua hela ya haramu ukaweka katika riziki ya halali hata siku moja. Si kanisani, si msikitini, wanapiga vita pesa ya haramu. Huwezi kuchukua hela ya haramu uende kujengea nyumba, nyumba ikasimama hata siku moja. Ikisimama ile nyumba, mimi nipige mawe mpaka nife. Siku inakamilika, watu wanaingia, mnipige mawe mpaka nife, niko hapa tena. Mtachagua nikae Mburahati au Mwenge, mnipige mawe.
Nyumba ya mapua hiyo.
Huwezi kukamilisha nyumba na hela ya haramu, nitafutie. Hata zama za Kaumu Lutu yuko, zama za Nabii Isa, hakuna aliyokuwa ananunua ngamia au aliyokuwa ananunua mkate kwa hela ya haramu akafanikiwa.
Janja kwa hela ya haramu akafanikiwa.
Maisha yake mwisho wake wote mbaya.
Abadan.
Hela ya wizi ya watu za simu unachukua unaenda kununua tofali. Hela za watu unachukua unaenda kuingiza, huwezi kufanikiwa.
Hela ya kamari inajenga toka lini?
Toka lini? Huyu hapa fanya biashara mkubwa. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, hayo ndio vitu ambavyo nilitaka kuja kuvisema hapa leo. Kabla sijamaliza, nimeona Bongo 5 umenyosha mkono, niambie.
Kwanza hongera kwa uamuzi uliochukua kisheria zaidi.
Ndio. Ndio.
Unaambiwa no research, no research, you have no right to speak.
Ndio.
Unaweza umefuatilia labda umejua ni namna gani unaenda kufuata haki yako kwanza.
Ndio, ndio. Lazima watatuomba radhi wale.
Okay. Issue yangu ipo kwa Diamond na Harmonize. Umezungumzia hapa Harmonize anateswa na mapenzi.
Ndio.
Totally inaonekana kwamba muziki wake umeyumba na unasema anakumbana na Unaeleza hivi kwa sababu amefubaa na nuru yake imepotea.
Kwenye muziki kuyumba, futa hilo. Sawa.
Kwa upande wa Diamond tunaona kuna endorsement kubwa ambazo zimetokea. Kuna issue ya Serengeti, tumeona tangazo kubwa ambalo ni kama movie imezinduliwa.
Tena
Sasa unavyozungumza hivi, mbona kuna ushahidi kwamba Diamond anafanya vizuri zaidi huko kuliko huyo?
Tena umeuliza swali zuri sana. Mwandishi wa Bongo 5 unaitwa nani? Nani? Yako ndio unaitwa nani?
Naitwa Yasini.
Yasini Ngitu. Anaitwa Yasini Ngitu huyu hapa. Ndio namuitaga hivyo Yasini Ngitu kutoka Bongo 5. Umeuliza swali zuri sana. Waandishi wa habari, no research, no right to speak. Mimi hakuna vijana top 5 nisiowafuatilia. Umezungumza kuhusu Serengeti. Moja kati ya kiwanda kampuni inayozalisha bia pendwa na ni nzuri, ni kiwango cha juu kama Serengeti. Uongo kweli?
Hakuna.
Moja kati ya taasisi au kampuni inayozalisha kinywaji watu wanakunywa na wanaenjoy, kinashuka taratibu across Africa kama Serengeti. Hakuna mtu anaweza kushindana na Serengeti. Hilo la kwanza nikuhakikishie. Ila Serengeti wamepata mkosi.